Kwanza kuna swala la Fiston Kalala Mayele.
Yeah.
Tunajua anahusishwa sana kuondoka kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo ambao uko karibu, ambao upo mbeleni, ambao upo karibu zaidi ni mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ambao mtacheza nyinyi siku ya kilele cha Mwananchi, siku ya Mwananchi pale kwa Mkapa. Unamuona Mayele akiwepo kwenye mchezo huo na unaiona wapi hatima ya Fiston Kalala Mayele?
Tutoe ile zana. Tutoe zana ya kumwaza tena Fiston Mayele. Fiston Mayele amefanya ya kwake ni nyingi na ni kubwa, na tunamshukuru kwa yoyote ile alifanya. Na amefanya kitu kikubwa kwa sababu ameacha nembo fulani ya kila striker akikuja Tanzania watu wote watapenda wamfananishe sawa na Mayele. Ila mimi ndio nikasema kama watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga, tutoe hiyo zana ya Mayele. Aliyokuwa amefanya ya kwake imeisha, anaondoka. Huyu mwanayekuja pia ama mwenye atakutaniwa pale, tuangalie naye atatufanyizia nini. Tusiweke ile zana muda wote Mayele, Mayele. Anaweza kuja pia. Mayele alikuwa anafikia kwenye goli 18, 17. Anaweza akakuja naye, anaweza akakufunga hata goli 25, hata 20. So tuangalie viongozi wetu wanaleta nani, kwa sababu viongozi nao wana akili, wanajua nani alitoka pale na tunaweza tukaleta nani. Tusijadi, na ukumbuke kama pale ndani ya Yanga msimchukulie Musonda poa. Msimchukulie ule Musonda poa. Kwa sababu Mayele nyota yake ilikuwa navuta mastreka wengi. Ilikuwa naziba mastreka wengi kwa sababu yeye alikuwa na nyota kubwa. Hata kama Musonda akicheza, hata kama Clemence akicheza, hata kama nani akicheza, lakini mnatamani tu Mayele afunge ili mteteme. Sasa Mayele kaondoka. Kwa kuondoka kwa Mayele, msifikiri kama Musonda naye anajiacha bure. Musonda naye anachukua ile mkoba hiyo. Ile mkoba atawashangaza mengi yenye watu hawakutarajia Musonda atakuja kuifanya. So tuache ile zana ya kumwazawaza Mayele. Mayele amefanya ya kwake, ameingizia timu nyingi na kule kwa nenda ndafanya changamoto yake. Tuangalie watu wenye wanakuja, tuombe baraka wapate kufanya vitu vikali na vya kuzidi pia Mayele. Mimi naomba striker atayekuja. Kama Mayele alikuwa anabakia kwenye goli 14, kwenye 18, ama striker mwenyewe yafikisha hata 20, yafikisha hata. Na ligi ya Tanzania tusichukulie oya oya. Sijui unanielewa. Ni ligi kubwa na ni ligi yenye naangalia na ni ligi yenye natamaniwa. Na tusichukulie kama Mayele tu ndio striker mwenye anabakia ndani ya dunia ama ndani ya Afrika. No. Mayele sasa alikuja kuwa na impact hiyo. Na Nabi sasa alikuja kuwa na impact hiyo. Lakini Yanga imewafanya, na nimemshukuru Mayele kwa sababu ana hiyo thamani na kujua kama Yanga imemfanyia nini na imemuweka pale kwenye ipo yeye. Sijui unanielewa. Na baraka za nenda nazo ni za Yanga Africans Mayele. Na hata huyu atakuja kwa sababu mwenye alitoka pale ana baraka za Yanga. Mwenye atakuja naye tumuombee awe na baraka kubwa. Afunge magoli za kumzidi hata Mayele. Hata kama itakuwa Musonda aendeleze pale pale na mimi kwanza yule Musonda anamwamini. Kwa sababu Musonda nilikuwa na competition, alikuwa anapiga na Mayele. Alafu isitoshe Musonda ana mbio, Musonda ana nguvu. Musonda zile zote pointi zenye Mayele alikuwa anafanya na kuongezeza kwake atakuwa balaa. Na hata ukikuja na striker mpya atakuwa balaa. Siona hilo? Kwa sababu Yanga kuna mfumo wake. Na isitoshe kocha pia mwenye anakuja mwa Argentina. Ndugu
Gamondi.
yake na Maradona. Ndugu yake na Messi.
Nchi moja hiyo
Yani hapa hivi mfumo tu kimsumbua kidogo anapiga simu, Maradona hivi vipi baba? Mimi naona huku hivi kuna hivi, niambie kwanza. Anaambia Maradona, anambia nitumie video za wachezaji wako niangalie. Sasa hapa badilisha mfumo. Hao makolo wanakuja hivi sijui lamba lamba wanakuja, we piga hivi. Akiona ile eneze Messi. Messi vipi kwa lugha yake?
wa Kiargentina.
Anaambia papa pa. Kwa sababu huyo, kwa sababu mimi naona kabisa ni rafiki yake na Maradona. Hawana picha moja. Nimeona picha nne na zote za kubadilisha nguo. Sasa kuna kocha mwingine Mbrazil hata picha na Neymar sijawahi kuona. Sijui unanielewa? Kuna kocha mwingine hapa Mbrazil hata picha na Neymar sijawahi kuona. Hata Ronaldo ya zamani yule alikuwa anakata sijawahi kuona.
Delima.
Sijui ametoka Brazil ya wapi.
Lakini Jimmy, mbona kama umenifunga? Maradona bado yupo duniani?
Nani?
Maradona.
Hata kama hata kuwepo, si wewe uliona picha? Wewe si umeona picha? Yaani ni rafiki yake mizimu ya Maradona. Kwa hiyo unaona nani inaitwa nini? Karata hii, karata. Unaona watu leo mpaka leo kuna kaburi ya Bruce Lee.
Oh yes, yes.
Alafu watu wanaendaka pale wakina Jet Li wanaenda tukuprai pale. Sasa huyu naye anaweza toka pale likizo anaenda pale kwa Maradona, si rafiki yake. Baba mimi niko kule Yanga Africans, Yanga ya wananchi, timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko, Rais RC, boss GSM. Sasa naomba zile puissance zako Maradona nipe nazo nishuke nazo mara moja hapa hivi. Hakuna timu yenye itakamua Yanga sasa hivi. Alafu Fanya angalisho na makocha wenye wana vipara. Na huyu hana nywele hata hii.
Moja.
Afu na msaidizi wake Msenego. Baba, baba, baba.
Musa wewe.
Kwao Neymar kule. Kwao nani? Sadio Mane.
Na Pape Sakho anakotoka.
Nani?
Pape Ousmane Sakho.
Ah, ule mtoto mdogo tu cha ya rangi hiyo.
Sawa, Jimmy, kabla sija kuuliza umejiandaje kuelekea kilele cha siku ya Mwananchi. Gamondi ndo atakuwa anaongoza Yanga. Kikosi tulishakizungumza. Kule Kaizer Chiefs yupo pale Ranga Chivaviro. Huyu mna historia naye. Mlishakutana naye pale nchini South Africa. Unaiona mechi ya namna gani hiyo chini ya Miguel Angel Gamondi?
Ya, unajua Kaizer Chiefs sio timu ndogo kwa sababu kuna matimu fulani hivi zenye watu wana test mitambo na kuna timu fulani zenye watu wakipiga. Kama nimekutana na timu fulani hivi yenye imepatia watu tiketi ya kwenda klabu bingwa. Ila ile timu si tulikuja kuidharau. Tumepatia Yanga B. Sijui unanielewa ile timu hiyo. Kuna timu ilipitisha watu kwenda mpaka klabu bingwa, walimpiga ndani na nje. Timu ya Malawi hiyo. Inaitwa nini? Buleti sijui, Buleti sijui.
Nyasa Big Bullet.
Sasa kuna timu inaitwa Buleti bwana. Buleti si kama zile tu. Sasa hiyo timu ndio ilifungwa na mtu fulani. Ile timu ndio mtu fulani alifungwa ndani na nje. Sijui nakumbuka hiyo. Ule mtu akaenda klabu bingwa. Sisi tukakutana na Ibenge. Ibenge akatufunga, sisi tukachukua shirikisho. Sasa ile timu kwa sababu ya kuidharau, ndio maana nakuonyesha kama viongozi wetu wana akili. Na ile timu wakajivuruga, wakafikiri kama tunaenda na kikosi kizima cha kina Mayele, kina Juma Shabani, kina nini, wakakuja kukutana beki Lomalisa.
Yupo Nkane mbele kule.
Sijui unaelewa? Nkane na wakamuumiza mdogo yangu. Wakamuumiza mdogo yangu mpaka ambulance ikampeleka. Sijui unaelewa? Sasa ile tukaidharau tukawapatia Yanga B. Watoto wa Yanga B, yani kina Clemence, kina nani njoo wako pale. Na ile Yanga B kawafunga. Na mama rais, mama yetu Samia, kazi unaifanya ni kubwa sana. Mungu akubariki na serikali yako ya awamu ya sita Yanga Afrika yeah. Isonge mbele baba yetu Kikwete daima mbele. Oh, unasikia baba? Eh?
Nasikia baba.
Yaani mama alikuwa mule ndani ya uwanja akafikiri timu yangu hii dakika 35 itanipatia aibu ama nini? Watoto wakakaza. Baba, watoto wakamfunga. Na ukiangalia ile kikosi ilikuwa anajaza watu wote mpaka ule mzee mwenye ana imvi hapa. Kuna mzee, kuna mtu mzima ule anacheza ndani ya ile buleti ile, sijui buleti kama sausage sielewi. Anacheza ndani ya ile timu hii. Wote wakajaa kikosi, lakini wakakuja kukutana watoto wa Yanga B. Wakafikiri wakina Mayele, wakina Juma Shabani, wakina Jesus Moloko, wakina nani, wote watakuwepo, kumbe hakuna. Sasa sisi tukadharau. Tukadharau wale, tukawapatia Yanga B. Tukawaonyesha kama nyinyi mmecheza na hao wakawapitisha klabu bingwa. Sasa sisi tulicheza na wanaume. Na kwa kuja na Kaizer Chiefs sasa hivi sisi tunakuja kutest mitambo. Ule striker kama unaniambia kanani huyo?
Chivaviro Ranga.
Chivaviro. Ule Chivaviro sio kwetu ndio kwanza kuja kuonesha, anakutana na wanaume. Sio kwetu ndio kuja kuleta. Alitufunga hiyo ile mechi ya nani?
Marumo Gallants ile.
Nani striker mzuri? Lakini ni mechi ya kirafiki. Na ni mechi ya kirafiki, Yanga imeangalia kiwango kizuri. Sio tu timu yenye ilikuwa nataka Nabi. Imeishia wapi?
Nabi yupo sasa hivi, yupo FAR Rabat huko. Nabi kishapata timu huko kwa nani, kwa Waarabu, ipo FAR Rabat sasa hivi.
Baba, Kaizer Chiefs ilinitwangulia mtu fulani kule. Magoli za vichwa vichwa tu. Pa, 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 pa. Wakafika hapa wakabana miguu. Sasa hapa sisi tunawaita ili tujitest. Tujite?
Tujitest.
Na kwa kujitest, usifikiri kama sisi tunamwacha huyo. Si hatumwache kwa sababu kocha kwanza ana hasira. Anajua hapa kwenye Nabi alitoka hapa amefikisha timu final ya shirikisho. Sasa huyu kocha ana hasira. Hana pressure lakini ana hasira. Kwa sababu hana pressure. Mimi mwenyewe nimemwangalia tu, akasema huyu hana pressure. Sasa ile Kaizer Chiefs hiyo lazima akule. Akule kimoko.
Goli moja tu.
Moko. Alafu pane habari kule.
Sawa Jimmy.
Sijui unanielewa mjomba?
Kimoja.
Kimoko afu apane habari kule. Na sisi tumetaka hiyo kwa sababu ni timu kubwa na uwezo wetu hatutaki kuleta matimu sijui Vipers, sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui no. Tunaleta ile timu kwa sababu tuoneshe uwezo wetu uko wapi na tuangalie wachezaji wenye tuko nao tumesajili vipi.
Unaelewa? Na mimi naamini inshallah tutafanya vitu vikubwa, na naomba sana mashabiki wa Yanga wajitokeze kwa wingi, waje kuona wachezaji wao, wanunue jezi, wa support GSM, wa support viongozi, wamsupport Hersi na malengo ya Yanga sasa hivi tunaendea, kwa sababu tunaangalia klabu bingwa tufike wapi. Hata tukifika shirikisho tulete pia kombe, kwa sababu hatuwezi tukaangalia tena, hatuwezi tukashtuka eti oh tunafika robo final ama tunashtuka. No, Yanga ni brand kubwa. Yes.
Sawa, bila shaka siku hiyo kwenye watumbuizaji watu wategemea kukuona.
No, mimi ni mwana Yanga. Mimi mshabiki wa Yanga, mimi ni wa chama ya Yanga, mimi ni Yanga lialia. Istosh, mimi mshabiki lakini mimi mwanamuziki. Kazi yangu ni muziki. Wengi wananijua mfalme wa rumba. Nimepiga sehemu nyingi, nimepeleka bendi yangu Dubai miaka mingi tu. Mambo ya kutumbuiza ni mambo yetu sisi. Lakini ndio nikasema mpaka sasa hivi kwa ajili ya Yanga Africans ni timu yangu naipenda.
Nimeambia kuna nyimbo unaitunga hapa ya Young Africans. Nafunga kipindi alafu nitakupa dakika angalau sekunde chache hivi utuimbie.
Yaani ile sijaitunga.
Yoyote ile ya Yanga.
Hata sauti ya radio anijua. Baraka Mpenja iko YouTube. Inaitwa Yanga Champion.
Utatupa kionjo.
Yeah.
Ngoja nafunga kipindi alafu utamalizia. Huyu ni Jimmy Manzaka, shabiki, mwanachama, lakini pia mtu wa burudani hususan katika masala ya bendi. Katika kilele cha siku ya mwananchi, pengine ulishawahi kumshuhudia mara nyingi sana akitoa burudani, anajiita mfalme wa rumba. Nimezungumza naye kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa natamatisha kile ambacho nimezungumza naye. I hope umeenjoy, lakini pia umejifunza mengi kutoka kwa Jimmy. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo muda wote na nguvu kubwa napewa na NBC. Hawa ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara, bila kuwasahau Mpenja Baba Shop, unaweka nywele zako zinakuwa sop sop. Mimi naitwa mtaalamu Jad Aziza Ali Shentembo, niite Jado. Zaisha Mohamed yupo nyuma ya kamera hii. Narejesha kipaza kwake Jimmy atupe kionjo cha kufungia kipindi. Jimmy, mic ni yako.
Yo. Leo, leo njo leo, leo kivumbi na jasho leo, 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 leo njo leo, leo, leo Kaisari atakufa leo. Daima mbele nyuma mwiko, Yanga ni namba 1 kote, Yanga ni dude kubwa tena. Unasikia ile? Alikamwe sema jina Yanga, Privashayo digitale, Alwatani hajimufikirwa, daima mbele Jimmy Manzaka Yanga. Mon président Engineer Hersi Arafati Aj Yokanzot Yokanzot tobetela Yanga toko toke mabingwa mabingwa machampion machampion Baraka Mpenja sauti ya kake.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.